Weekend iliyopita Zamaradi pamoja na Gigy Money, Kiki ni Gigi walikuwa na jambo lao kubwa tu. Ni jambo ambalo linahusisha reality show ambayo itakuwa inarushwa kwenye Zamaradi TV. Moja kati ya watu ambao walihudhuria tukio hilo ni pamoja na Eric Omondi all the way from 254, kwa majirani zetu pale nchini Kenya. Sasa mara baada ya kuhudhuria tukio lile alipata wasaa pia wa kupiga story na Sarafina Jerry. Walipiga interview fulani hivi exclusive. Wamezungumza vitu vingi sana kuhusiana na industry ya uchekeshaji, nini yani nafasi ya Eric Omondi kwa sasa katika eneo zima la uchekeshaji katika engo ya East Africa, lakini pia industry ya muziki, kwa sababu Eric Omondi pia ni mtu ambaye anaishi sana na watu entertainment, kwa maana ya kwamba wasanii wa muziki. Na moja kati ya swala ambalo liliulizwa ni kuhusiana na ile kauli ambayo alishawahi kuitoa msanii kutoka pale nchini Kenya, namzungumzia Otile Brown. Yeye alisema kwamba East Africa hakuna msanii ambaye ni international, yani kwa maana kwamba East Africa hatuna international artist. Lakini kwa mujibu wa Eric Omondi anasema kwamba Otile Brown alijisahau kidogo, aliteleza kwa sababu Diamond Platnumz tayari ameshaenda viral sana na ndio international artist ambaye tuko naye hapa East Africa. Na Diamond amefanikiwa pia kuwaleta wasanii wa international, yani kwa maana kwamba mataifa mengine kuwaleta East Africa. Yani ni msanii tu Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa kufanya hivyo. Hiyo ni kwa mujibu wa Eric Omondi, rais wa ucheshi kutoka pale 254 Nairobi nchini Kenya. Lakini pia sambamba na hilo, swali jingine aliulizwa kwa compare kati ya Diamond pamoja na Harmonize Konde Boy. Comparison ya Eric Omondi imebase kwenye engo mbili. Engo ya kwanza ni kwamba amesema akimweka hapa Harmonize na hapa Diamond moja kwa moja, sasa amemweka baba na mtoto. Umeona eh? Yaani kwa maana ya kwamba Diamond ni baba, Harmonize ni mtoto wa Diamond kimuziki. Lakini na kwenye upande wa business za muziki anasema kabisa kwamba Diamond tayari amesha komaa zaidi. Kuna vitu vingi sana, kuna step nyingi sana amezipiga, that's why anazidi kuwa pale juu. Na kwa upande wa Harmonize anasema Harmonize amelewa muziki sana sana, amelewa muziki wa Bongo Flava. Yani anajua kuenda na trends, anajua kusoma timing ya lini hasa achie kazi and stuff. Sasa kwa undani zaidi msikilize hapa Eric Omondi akipiga story na Sarafina Jerry, lakini hapa ni exclusive pia kupitia VOT Media. Alafu uje tuambie hapo kwenye comments umeelewa nini kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza Eric Omondi.
Branding, marketing, imaging, branding. Umevijivaa vipi? Ukutana na msanii Mtanzania, superstar. Wakenya wetu lazima waanze kuvaa.
Nakuelewa. Otile Brown anasema kwa East Africa hakuna msanii alienda international.
Hey baby, are you okay?
Diamond. I'm okay, baby girl.
Okay.
Okay. Diamond alienda. Diamond peke yake.
Ni Diamond peke yake. Kwa Otile yeye anasema hakuna msanii yeyote.
Hakuna apart from Diamond, but Diamond mu East Africa ameenda international.
So anaweza kawa aliteleza kwenye kauli yake.
Nani?
Otile.
Ya kusema hakuna, ila kuna mmoja Diamond ameenda international na ameleta international East Africa.
Okay. Okay.
Yeye peke yake, hakuna mwingine.
Umekaa na Harmonize lakini pia umekaa na Diamond. Tofauti yao hawa watu ni nini? Kwenye lifestyle, music na kila kitu.
Ni mzazi na mtoto. Ni baba na, it's a father and son. Tofauti ni Diamond mwanabiashara, amekomaa sana. Ameelewa showbiz na business, ameelewa show na business. Ni kukomaa tu, amekomaa. Ako na experience kadhaa. Hiyo ndio tofauti.
Okay.
Experience ya Diamond ni ya hali ya juu. Hiyo tu.
Na Harmonize
Harmonize ameelewa muziki.
ameelewa muziki.
Ameelewa muziki. Sana sana wa bongo. Ameelewa times, nini inafanyika leo, kama ni tunaenda hivi, tunaenda.
Twende huko.
Ameelewa muziki.
Pamoja na yote, acha nikusanue habari moja ya kwamba unaweza ukawa nadhifu, unaweza ukawa smart zaidi katika maskani yako kwa kumtumia Mama Sabrina Fashion ambaye amebobea katika kuuza bidhaa zote za kisasa maalum kabisa kwa ajili ya kuremba maskani yako. Mazuria, maduvet, mablanketi, makapet, vitu shazi sana vinapatikana pale kwa Mama Sabrina Fashion, mtaa Kaluta, Mwanza Town. Ukifika pale unapata suluhisho la mahitaji yako yote kwa ajili ya nyumbani. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.